Sasa mdogo wangu Sharbat,
Ndio kaka.
mimi nafikiri jana umefika hapa hatukupata muda mzuri sahihi wa kuzungumza. Sasa azuhuri hii nafikiri ndo muda muwafaka wa mimi na wewe kuzungumza ana kwa ana, sawa eh? Hiki ni kipindi chako cha likizo. Sasa kama ni likizo, inabidi hii likizo uitumie vizuri, inabidi usisahau sahau yale masomo yako kule, lazima muda wote yawe kwenye kichwa chako. Sasa unatakiwa upate zile group discussion muda wote, wakati mwingine unapitia yale madaftari yako, vile vitu unaendelea kuvinasa vinasa, unaweza ukatafuta hata kajituition, na mimi nikatia kidogo uzito pale, ili mradi uendelee kusoma soma, kwa sababu sasa hivi ni maisha magumu sana, na haya maisha watu wanayatumia kwa ajili ya ugumu huo huo kujipatia vitu ambavyo ni rahisi rahisi.
Upo sahihi sana.
Unanielewa vizuri?
Ndio.
Kwa sababu hela mimi nayotuma kule ili wewe usome naipatia tabu. Naamka saa 11 kwenda kubeba magunia kule Kariakoo, unaona, na mpaka nikirudi hapa nyumbani ni saa 12 jioni. Watu wanaita oh, bouncer bouncer, wasema unajazia vibaya, unakuwa na kibiongo, kumbe hawajui kama mimi kazi yangu kubeba magunia Kariakoo.
Sasa kaka, si unaona hiyo mizigo unaobeba wanakufanya mtaani hapa wanakuona wewe bouncer.
Sawa, kwa sababu mizigo kule mimi nabeba si ni aina tofauti tofauti, kwa sababu sichagui. Magunia ya nyanya twende, magunia sijui ya matembele twende, magunia sijui ya viazi twende. Kuna siku moja limekuja container la magunia ya mayai ya njiwa mazito, peke yangu siku saa 11 mpaka saa 6 mchana nashusha tu magunia ya mayai ya njiwa.
Eh, kweli wewe bouncer kaka. Kaka, ni kuhusu mimi wala tu usiwe na wasiwasi. Si unajua unaniamini mimi mdogo wako? We niamini.
Okay.
Mm.
Haya, sasa unaweza kuendelea na shughuli zako, lakini leo nataka unipikie vitu vya kwenu kwenu huko.
Ah. Sasa kaka unataka nikupikie nini?
Matoke.
Matoke. Haya, usijali.
Haya haya.
Ah, poa.
Siku nyingine unaweza kanipikia hata bambiko.
Wewe mdogo wangu.
Sasa bwana Manywele, unajua maisha yanavyozidi kwenda inatakiwa tu exchange for movement.
Eh. Ndio. Ikiwezekana ndio.
Kwa sababu wewe kila siku mimi nikikupa tu geto, nikikupa tu geto, wewe hutofikiria maisha kwenda kupanga geto lako.
Eh.
Eh?
Hamna.
Alafu wewe una tabia mbaya.
Eh.
Nikikupa geto hapa saizi wewe unataka kutoka saa 12, eti saa 12 saa 6 usiku, alafu na mtindo unaweka picha zako humo ndani, unatoboa toboa kila siku unatoboa wewe tu.
Asa ugonjwa wa kunogewa saizi sina.
Naam, na bana.
Eh. Huo mchezo wa kunogewa? Ah, mwana huo mchezo sinaga siku hizi. Nishaacha. Nanogewa ili weje kwa sababu gani? Kivipi bwana?
Basi ni hivi.
Eh.
Mimi hapa leo geto umekosa. Kwa sababu nina mdogo wangu wa kike ametoka masomoni yuko hapa. Na anaye humu humu ndani.
We.
Unajua kwa ajili ya maisha tena magumu na nini lazima tubanane banane kama ndizi.
Eh, sawa.
Kwa hiyo nipo naye humu ndani na uzuri au bahati mbaya yeye ndo nimempisha huwa analala kitandani, mimi nalala chini kwa heshima na taazima. Sasa na wewe ukija na mwanamke wako tena mlale tena pale pale kitandani na mijanaba yenu simtambemenda mdogo wangu.
Sasa bwana mkubwa. Ah. Sasa unanisaidiaje?
Mimi nachokifanya kama kukusaidia, mimi na rafiki yangu mmoja naye ana geto lake zuri tu.
Eh. We.
Ehe.
Ah, hapo tu bwana. Upendea sana wewe bwana.
Alafu ule shughuli zake sio mtu wa kukaa kaa sana nyumbani.
Eh.
Ehe, yeye ni mpiga rangi.
We. Hapo ya rangi.
Upepo.
Bwana wewe.
Kwa tukienda tukizungumza naye yule, kuna uwezekano mkubwa kabisa wewe kupata pale geto.
Ndio. Kwa na noma.
Ah, yeye ana noma, yani sana sana yeye ujue mambo yake
Mzee wa fasta fasta.
Mzee wa fasta fasta.
Okay.
Kwa hiyo bado ukimchukulia bia zake mbili.
Fresh.
Unamwacha sehemu anatulia. Chanzo.
Eh.
Ah, haina shida.
We. Ah, basi kama haina shida.
Sawa, nani mwenyewe yuko wapi? Tuweze tukaenda naye moja kwa moja pale.
Bwana wewe twende kwanza. Tukipata uhakika nimemwacha sehemu hapo kaa kona kwanza. Siwezi kuja kichwa kichwa, lazima mambo yakamilike.
Basi sawa. Ngoja nifunge mlango wangu kabisa ili tuweze kuondoka.
Eh.
Sawa?
Umeona eh?
Eh.
Ndugu yangu, jamaa yako huyu uhakika?
Ah, ndugu yangu huyo ni uhakika.
Yaani namaanisha chapaa ipo.
Chapa nayo ndugu yangu. Alafu ile pale tatizo lake lingine sisi tumezoea tunamwitaga jogoo.
Eh. Eh.
Yaani akiingia tu chopo kama shamaliza anatoka.
Alafu unajua kingine, mimi hapa nimeacha shughuli zangu. Yaani wewe unajuaga mimi shughuli zangu kupaka rangi upepo. Sasa sio upepo tu. Nimepata tenda nyingine kubwa kabisa nimepewa tu na serikali yenyewe. Natakiwa sasa hivi niwapake rangi mbu. Wajulikane hawa mbu wa Kenya au hawa mbu wa Uganda au hawa mbu wa Tanzania. Nawapaka rangi vizuri kabisa.
Ndugu yangu unajua vitu vingine mimi huwaga nakubali kwa sababu tunaheshimiana. Lakini hizo kazi zako sijawahi kuona duniani zikitokea.
Kweli bwana.
Umeona eh?
Kikubwa tu ule jamaa awe na chapaa, awe na hela.
Kweli. Basi wewe unazungumza tu kwa mimi na wewe tu hizo kazi zako.
Eh. Basi alete hela bia. Si unajua mimi mzee hapa.
Ah, yule hana shida.
Eh.
Yaani yule akishafika.
Eh.
Ah, wewe bwana shughuli zake kubwa hapa mjini.
Eh.
Anakuwaga anatenga afu anapita mtaani anasikia njagara njagara kwa ubwabwa, njagara njagara kwa ubwabwa.
Wana hela hao. Kwa kubwa.
Kiglasi hivi tu buku tatu.
Ah, basi kama hivyo huyo mtu ana hela.
Eh, hela anazo.
Basi wewe tutulie, wewe avute subira aje.
Mwanangu wewe. Fresh. Toto zio toto.
Wewe mdogo wangu.
Sini?
Unakuja kuombewa magari alafu
Wewe,
mama.
Niache.
Ngoja kwanza. Yule mdogo wangu mimi namsomesha kweli. Hebu subiri, ngoja nimuue alafu tutaongea vizuri.
Ah, hii roba ina roba ina haki, lakini
Ngoja.
Nichomoe.
mwenye kaka kosa shemeji.
Mwambie, mwambie nichomoe.
Naua.
Nichomoe. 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 Mama,
Usirudie, usirudie, usirudie. Ungemuua huyu bwana.
Amka tena. Nakwambia Roba John Cena haitoki.
Toa roba. Wewe kijana, wewe kijana. Toa roba.
Roba John Cena haitoki mpaka tuongee.
Kumbe hilo bameleka.
Eh.
Ngoja nichukue sheria. Ngoja nichukue sheria. Leta.